Tulikozaliwa,
Tusisahau nyumbani ye, tusisahau nyumbani ye, tusisahau nyumbani ye, Tusisahau nyumbani ye.
kwa babu na bibi, kwetu ni kwetu, kwa ndugu na jamaa. Umwene.
Mtazamaji, karibu na asante sana kwa kuendelea kufuatilia TVE, hususan kipindi hiki cha Kilimo Kwanza. Kilimo Kwanza ni kipindi ambacho ngulia kinakuonyesha fursa mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kupitia kilimo na ukajiepusha na kauli inayosemwa kwamba ajira ni ngumu. Kilimo kinaweza ikakupa ajira, kilimo kinaweza ikakuongeza uchumi, kilimo kinaweza ikakufanya familia yako ikawa maisha safi, lakini pia kilimo ni uti wa mgongo wa Tanzania, ambako ndiko tunakotegemea kwamba Watanzania wote wanategemea kilimo, na kilimo kinatupa chakula, kilimo kinatupa uzalishaji wa malighafi na bidhaa nyingine ambazo tunakwenda kuziuza nje. Wiki hii tuko kusini mwa Tanzania, huku zao kubwa ambalo linafahamika na ndo linaloongeza uchumi wa wananchi ni korosho. Korosho zao lenyewe lina thamani kubwa sana. Korosho yenyewe kama korosho, lakini yako mabibo na vitu kadha wa kadha ambavyo vinazalishwa na korosho. Lakini wengine wanatengeneza mpaka chakula kwa maana ya maziwa, nyama na vitu kama hivyo vinavyotokana na zao la korosho. Tutayajua mambo mengi sana kutoka huku kusini mkoani Mtwara, Lindi, Pwani, tukiangalia zao hili la korosho. Mimi ni Scholastica Mazula, tafadhali sana ungana nasi kwa niaba ya timu nzima ya kipindi cha Kilimo Kwanza. Namuona OJ nyuma ya kamera, lakini mtozi kwa maana ya producer wa kipindi hiki Bwana John Lweja. Mimi ni Scholastica Mazula, ungana nasi. Na mtazamaji, ni kukaribishe sasa ili tuweze kuendelea na mfululizo wa makala zetu katika kipindi hiki cha Kilimo Kwanza, makala ambazo zimejikita katika masuala ya kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi. Na baada ya kutoka mkoa wa Simiyu, jembe letu safari hii linaelekea kusini mwa Tanzania, mkoani Mtwara. Mkoa huu wa Mtwara, mtazamaji, una ukubwa wa takriban kilomita za mraba 16,720 ambao ni takriban asilimia 1.9 eneo lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa na idadi ya wakazi wapatao 1,270,000, na hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, wakikadiriwa kuwa na idadi ya watu 1,500,000, na karibia asilimia 51 kati yao ni wanawake. Hii ni kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Mtwara, Brigadia Jenerali Marco Elisha Gaguti. Mkoa wa Mtwara, mtazamaji, unapatikana kusini mwa Tanzania kama ambavyo nimekuambia, ambapo kwa ujumla wanategemea kilimo, hususan zao la korosho kama zao la kibiashara, japokuwa wanajishughulisha pia na uvuvi na mazao mengine. Mtazamaji, korosho ni zao la kimkakati na ni miongoni mwa mazao makuu ya biashara hapa nchini Tanzania, yakiwemo pamba, kahawa na alizeti. Zao hili la korosho linatajwa kuchangia pato la taifa kwa mwaka kuanzia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 185 hadi 585 ikitegemeana na uzalishaji. Zao la korosho hulimwa kwa wingi katika mikoa ya kusini, hususan Lindi, Mtwara na Ruvuma. Na katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni, zao la korosho limeendelea kulimwa katika mikoa ya Rukwa, Geita, Iringa, Shinyanga, Manyara, Kigoma, Tanga, Dodoma, Singida, Tabora, pia Morogoro, Katavi, Kilimanjaro, Pwani pamoja na mkoa wa Mbeya. Mtazamaji, mkakati wa bodi ya korosho nchini ni kuhakikisha inasambaza miche ya korosho milioni 15 kila mwaka, ikitegemea na uhitaji, ili uzalishaji wa zao hili ufikie tani 700,000 hadi mwaka wa fedha 2025 na 26.
Mkoa wa kilimo wa mazao kadhaa, lakini zao kiongozi katika mkoa wa Mtwara ni zao la korosho, na hili najivunia kwamba ni zao ambalo katika mazao ya biashara Tanzania ni zao ambalo linaletea Tanzania fedha nyingi za kigeni. Kwa hiyo tunayo fahari kwamba korosho Tanzania ni takriban tani 270,000, lakini sisi tunatoa takriban asilimia 60 ya korosho yote ya Tanzania. Kwa msimu mwaka huu 2021/22 uzalishaji ulikuwa tani 125,000, ambako wananchi wajipatia takriban shilingi bilioni 276 kutokana na zao hili la korosho katika mnyororo ule wa thamani. Ni kama mkoa, eneo la kilimo Kama nilivyosema ni takriban 85%, takriban hekta 1,400,000 zipo zinafaa kwa kilimo na kilimo na shughuli zingine za kibinadamu. Na mpaka sasa eneo ambalo linalimwa kwa mfano zao la korosho ni takriban hekta 320,000, ili kwa mazao hayo mengine takriban pia heka 290,000. Kwa hiyo zao kuu la kimkakati katika mkoa wa Mtwara ni zao la korosho. Na maana ya korosho tumekuwa na mafanikio makubwa ndani ya mkoa wa Mtwara. Nasema maisha ya Mtwara ni korosho. Na kama nilivyosema, kama mkoa sasa tumetoa kipaumbele kikubwa na ambavyo serikali pia imetuongoza kuongeza msukumo kupata uzalishaji wa korosho. Moja wapo jambo tunajivunia kama mkoa wa Mtwara ni kuhakikisha kwamba sisi tunaweza kuweka Tanzania kwenye ramani ya dunia ya uzalishaji wa korosho duniani. Kwa sababu sasa kama nilivyosema uzalishaji wetu ni tani 125,000. Malengo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kufikia mwaka 2025 kama taifa ni kuwa na tani 700,000. Sisi tunaamini kama mkoa wa Mtwara tunaweza kupandisha uzalishaji wa zaidi ya tani 400,000 katika kipindi cha muda mfupi na muda mrefu. Katika kipindi cha muda mfupi tunao mpango wakati wa mwaka huu mmoja ambao tunataka tuzalishe tani at least tani 250,000 za korosho. Nini tunakwenda kufanya? Cha kwanza, tumeongeza mpango wa kusimamia wakulima kufanya usafi kwenye mashamba yao. Tuna ratiba ya mwaka mzima ya kazi ambayo inamuonyesha kila mtu anatakiwa afanye nini wakati gani. Na kama serikali ya mkoa tuna katika kwa ngazi zote sasa tunaenda kusomea ratiba hiyo. Tumeanza sasa hivi kipindi tangu Novemba mwaka jana mpaka Mei mwaka huu ni kipindi cha kusimamia palizi. Ili kuanzia Mei ni kuhakikisha kwamba wanatumia madawa na viuatilifu vinavyohitajika kwa ajili ya kudhibiti magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kaathiri korosho. Na katika hilo nini kimefanyika? Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba madawa ambayo yalikuwa changamoto kubwa na viuatilifu yalikuwa yanachelewa sana kuja katika mkoa wa Mtwara na maeneo mengine ya kusini ya korosho, kiasi kwamba yanaathiri upatikanaji au uzalishaji wa korosho wenyewe. Mwaka huu kutoka serikali kuu na serikali ya mkoa tunasimamia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba kufikia mwezi huu wa tatu tumeshaanza kupata madawa yameshaanza kuwasili mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo inapofika mwezi wa tano tutakuwa na stock yote inayohitajika ya madawa na viuatilifu vinavyohitajika kwa ajili ya zao la korosho. Lakini katika kipindi cha muda huu mfupi, katika mwaka huu wa kilimo 2022 23 tunaosema, tayari tumetoa maelekezo na tunasimamia kwamba kuwa na mashamba darasa kwa kila kata. Yaani shamba moja la mkulima linafanya vizuri, linateuliwa na wale wagani wanayasimamia kufanya kilimo chenye tija ili wakulima waweze kuona kilimo cha kisasa, kilimo chenye tija, ili na wenyewe watumie utaalamu huo katika mashamba yao na tupate mazao bora. Lakini tumetenga pia fedha katika kila kilo, tumetenga shilingi 2 kwa ajili ya kusaidia shughuli za ugani ili kufanikisha kilimo chenye tija katika mkoa wa Mtwara. Lakini pia nitoe fursa hii kushukuru Bodi ya Korosho Tanzania, baada ya kuona jitihada za mkoa na yeye ndio kiongozi katika zao hili kitaifa, basi imeunga mkono jitihada hizo na kutenga takriban shilingi milioni 200 kwa ajili ya kusaidia swala la ugani katika maeneo haya ya mkoa wa Mtwara na maeneo mengine ambayo yanalimwa korosho katika ukanda huu wa kusini.
Pamoja na hayo, mtazamaji, juhudi mbalimbali zimeendelea kufanyika ili kuboresha zao hilo kama kuendelea kusimamia na kuratibu usambazaji wa pembejeo za ruzuku, kukuza ubanguaji mdogo na wakati, kutafuta masoko ya ndani na nje, na kuendelea kutoa elimu kwa wakulima ili wazalishaji wa korosho wazalishe korosho zenye kiwango bora na kupitia hatua zote stahiki kama kilimo hicho. Na kuhusiana na pembejeo, hivi karibuni akiwa katika mahojiano maalum na gazeti la Mwananchi, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kutimiza mwaka mmoja tangu achukue madaraka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alisema kwamba serikali inatayarisha mfumo ambao wakulima watapewa pembejeo wanazozihitaji kwa wakati, na mfumo huo utajilipa wenyewe na kununua zile pembejeo, na kazi itakayofanywa ni kuzisambaza haraka kwa wakulima. Mkuu wa mkoa Brigedia Jenerali Marco Elisha Gaguti anaeleza zaidi katika mikakati ya muda mfupi na muda mrefu katika kuhakikisha kwamba wanaimarisha uzalishaji wa korosho, ikiwa ni juhudi pia za kuwashirikisha vijana ili kuona fursa zilizopo katika zao hilo.
Tunaamini jitihada hizo za pamoja zitasaidia sana kuhakikisha kwamba tunapata sasa uzalishaji tunaotegemea katika kipindi cha muda mfupi tani 250,000, katika kipindi cha muda mrefu tufikie angalau tani 460,000. Katika kipindi cha muda mrefu tunataka kufanya nini? Cha kwanza, tushatoa maelekezo ambayo tunayasimamia. Katika kipindi cha muda mrefu, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mashamba makubwa ya kimkakati. Tumeanza na vyama vyote vya msingi viwe na angalau heka 20, lakini vyama vikuu vya ushirika viwe na mashamba makubwa heka 500, heka 1000. Lakini kila halmashauri tumetenga maeneo ya block farming kwa ajili ya kuingiza vijana waingie kwenye swala za uzalishaji wa zao la korosho. Lakini pia tutafuta maeneo Tutafuta vifaa kazi na tutasaidia vijana wapate mikopo nafuu ili waweze kulima hayo mashamba kwa tija. Na katika siku za mbele, miaka mitatu minne ijayo, tunategemea uzalishaji wa korosho utakuwa ni ule wa kimkakati kufikia tani 460,000. Kwa hiyo kwa ujumla wananchi wa mkoa wa Mtwara ni wanufaika wakubwa wa zao hili la korosho. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya wananchi wa mkoa wa Mtwara kwa ujumla wake yanategemea korosho. Fedha za maendeleo ya wananchi, fedha za chakula kwa kiasi kikubwa na shughuli nyingine za maendeleo zinatokana na fedha za korosho. Kwa hiyo lakini kwa kutambua hilo, kama mkoa tumeanza jitihada nyingine za makusudi kuingiza mazao mengine ya muda mfupi ili mwananchi asibaki anategemea zao la korosho. Kwa sababu tunataka zao la korosho, fedha za zao la korosho zitumike kwenye mambo ya msingi ya maendeleo. Lakini swala la chakula, mazao na bidhaa nyingine za muda mfupi, kwa mfano ufuta, ni zao ambalo tunaipa kipaumbele sana katika mkoa wa Mtwara. Kwa mfano mwaka huu katika kipindi cha miaka mitatu minne hii tulikuwa tunapata uzalishaji wa ufuta tani 5,000 kwa mwaka, sasa tumefikia tani 10,000 na 13,000. Kwa hiyo naongeza sasa hili ni zao ambalo lina fedha nyingi pia, nataka zitumike kama zao mbadala wa korosho. Hii korosho ikiyumba, sasa misimu yote hailingani. Kuna msimu unaweza kufanya vizuri, misimu mingine mambo hayakuwa mazuri. Wananchi wa mkoa wa Mtwara wasiathirike kwa namna yoyote. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba sasa hivi tunataka wananchi wetu walime mazao ya chakula, na ambako sasa hivi tunalima tunapata uzalishaji wa takriban tani milioni 140, wakati mahitaji ya chakula ya mkoa wa Mtwara ni karibia tani 500,000. Kwa hiyo bado tunatoa pia ziada, lakini nataka tuwekeze sana kwenye kilimo cha chakula na kilimo cha mazao ya ufuta na alizeti ili kiongezee nguvu zao la korosho. Na kwa ujumla huo sasa tunaamini mkoa wa Mtwara utapiga hatua kubwa za kimaendeleo na kutoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Sasa hivi pato la mkoa wa Mtwara kwa wastani ni trilioni 4 kwa mwaka. Tunatoa mchango wa takriban 4% kwenye uchumi wa taifa na tumepanda kutoka trilioni 2.5 mwaka 2015. Lakini pato la mtu mmoja mmoja tumefika takriban milioni 2,745,000 na tuko juu kidogo ya wastani wa taifa ambao ni milioni 2,600,000 kwa mkazi mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba manufaa makubwa yapo, lakini tunataka tutie shime zaidi. Mimi naamini kupitia tukifanya kilimo cha tija katika mkoa wa Mtwara tunaweza kuweka Tanzania kwenye ramani ya uzalishaji wa zao la korosho duniani.
Zao la korosho, mtazamaji, huhitaji huduma mbalimbali kama vile utayarishaji wa mashamba, palizi, upogeleaji, uboreshaji wa mikorosho mizee na isiyo na tija, udhibiti wa magonjwa na wadudu waharibifu na kadhalika. Na kwa mujibu wa wakulima kutoka maeneo mbalimbali nchini, wanabainisha kwamba uelewa wao unazidi kukua kila siku, na hii inatokana na kupatiwa elimu ya kutosha na maafisa wa kilimo. Katika kuhakikisha wanazingatia ubora wa zao la korosho, wakulima wanaeleza kwamba wanafuata kwa usahihi hatua zote za uvunaji, kuanzia kuokota korosho zao baada ya kuanguka, kutenganisha vizuri na kwa umakini kati ya bibo na korosho, na kisha kuzianika korosho juani kwa siku 3 hadi 5 ili ziweze kukauka vizuri, ziondokane na unyevu.
Kwa hiyo ni mkulima ambaye anajishughulisha na korosho nikiwa ninaitambua korosho kwa mazingira yote na kwa mazingatio yote. Ukianza na kilimo kwamba ni lazima uanze na mbegu bora ili baadaye uwe na matunzo bora ya shamba lako na hatimaye uweze kupata mavuno yaliyo mazuri zaidi. Kwa hali ya ubora wa uzalishaji wangu wa korosho, kwa sababu nimefuata mazingatio yote, kwanza ya kuwa na miche bora, lakini pili shamba langu huwa nalihudumia vizuri kwa wakati, kwa sababu mkorosho sio mtipoli, ni mti ambao unahitaji wakati wote uwe umetunzwa. Kwa hiyo nina uhakika kwamba pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, kile ninachokizalisha mara nyingi kinakuwa ni bora zaidi. Mkulima anatakiwa azingatie mambo yafuatayo. Kwanza, korosho ikishazalishwa kwa kupewa huduma nzuri ya viuatilifu, kila hatua nyingine ambayo inafuata ni uokotaji wa korosho. Pia nitumie fursa hii kuwashauri wakulima wenzangu wasifikishe wiki kabla ya mavuno ya korosho. Korosho inatakiwa ivunwe kila baada ya siku 3 kwa sababu ya hali ya hewa tulionayo huku kwetu. Kwa kipindi chote cha korosho kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11 inakuwa mvua bado hazijaanza. Kwa hiyo ukizalisha korosho siku 3, unapoitoa inakuwa ni bora zaidi. Lakini sambamba na hilo, kuitoa korosho kwenye kutenganisha kati ya bibo na korosho, ukishaifikisha nyumbani inatakiwa uianike. Tunaianika kwa muda wa siku 3, na tuishukuru pia serikali mwaka huu imeleta vipimo kwenye amkosi zetu. Kwa hiyo zile amkosi ambazo zinazingatia yale ambayo wameelekezwa, huwa wanakuja kuzipima korosho zako, wakijishajiridhisha kwamba hizi korosho ni bora, ndipo wanakupa gunia, unapeki korosho na kuzipeleka kwenye amkosi zetu.
Mimi serikali nilikuwa naishauri, kwa mfano kama mwaka huu tumegewa dawa za pembejeo, Lakini pembejeo zile serikali zilikuja, kwa mfano kwa mfumo wa wilaya yetu sisi au kata yetu sisi, vilikuja kupitia kwenye uongozi wa kata na afisa kilimo, lakini waligawa zile pembejeo pasipo kumjua nani anamiliki shamba la ukubwa gani, uwezo gani, wakagawa dawa, na baadaye zile dawa ziliwafika watu ambao sio kabisa walengwa wakulima. Ushauri wangu mimi, serikali itafute takwimu sahihi kwa wakulima kwamba mkulima fulani ana miti mingapi, ana shamba la ukubwa eka gani, na anataka wagewe dawa ya kiasi gani. Hapo nafikiri ndio wakulima watakuwa wanatendewa haki. Lakini ukileta kwenye chama ukisema hii igaiwe labda kwenye AMCOS yote, lakini bado AMCOS hazijakuwa na takwimu kubwa ya mashamba ya uzalishaji. Kwa hiyo serikali itengeneze tume maalumu ikiwa ya kata, ya wilaya, wapite wachukue takwimu za wakulima, mashamba yao na miti yao ilikuwa mingapi, na waweze kufanya wataalamu kumkadiria kwamba huyu anatakiwa apate dawa pembejeo ya kiasi gani. Huo ndio ushauri mkubwa kwa upande wa serikali. Wakulima wenzangu, mimi nawashauri kwamba tuendelee kutunza mashamba, japo utakuwa mwaka huu tumekosa, mwaka mwingine tutapata, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua, lakini tuendelee kutunza mashamba, tusiache mashamba, kwa sababu korosho unapoiokota ikiwa sehemu safi, sehemu salama, na ile korosho ndio inakuwa na ubora wake. Lakini shamba likiwa lina majani, ukienda leo kuiokota korosho, ikikaa pale zaidi ya siku mbili, korosho inaharibika, inapata ubaridi fulani, inavimba. Sasa ikishavimba ile korosho inaachana kati ya korosho na ganda lake. Kwa hiyo unapoichukua kuipeleka ghalani, baadaye ile korosho ikija kufanywa cutting test, tayari ile korosho inaonekana ni mbovu kutokana na nini? Na utunzaji. Kwa hiyo wakulima wenzangu na washauri waokote korosho, waichukue wakaimwage chini kwenye sakafu, waikaushe kwenye jua, ikiwa tayari atie kwenye gunia, airudi aipeleke ghalani. Kwa hiyo asichukue korosho mtu akaitia kwenye kiroba. Kiroba kiwe cha kubebea kukitoa shamba na kupeleka nyumbani, lakini asihifadhi korosho kwenye kiroba, korosho inaharibika. Huo ndio ushauri kwa wakulima wenzangu.
Unaangalia kipindi cha Kilimo Kwanza ambacho kimejielekeza mkoani Mtwara, ambako tunaliangalia zao la kimkakati kibiashara la korosho ambalo linatajwa kuchangia pato la taifa kwa mwaka kuanzia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 185 hadi 585 ikitegemeana na uzalishaji. Mtazamaji, ili kupata taarifa za mwenendo wa zao la korosho, maafisa wa kilimo wamekuwa wakiwatembelea wakulima mashambani kwao moja kwa moja kwa ajili ya kufuatilia kwa ukaribu hatua wanazozipitia katika kukausha korosho na kuchunguza ubora wake. Na makala yetu imezungumza na afisa kilimo pamoja na waratibu.
Unapoandaa shamba bora ambalo linaweza kukinzana na magonjwa na wadudu wa mikorosho, ama kwa kupitia usafi wa shamba au kupitia matumizi ya viuatilifu bora vya korosho. Kwa sababu ukishadhibiti magonjwa, kumbuka kwamba ugonjwa kama ubiriunga unapelekea korosho kusinyaa au kuwa nyeusi au kuweka madoa ambayo yanapunguza ubora wa korosho. Kwa hiyo matumizi ya viuatilifu hivyo yanaweza kusababisha korosho inayozalishwa kutoka kwa wakulima kuwa bora zaidi. Lakini hilo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba baada ya kuwa korosho zimeshazalishwa au zimeshazaa shambani, kwenye swala la uvunaji, mkulima wa korosho anatakiwa avune korosho kila baada ya kuanzia siku 3 mpaka wiki moja, asipitishe muda huo, ili kuhakikisha kwamba korosho haibadiliki rangi, kwa sababu korosho ikipigwa na unyevunyevu pale chini inaweza ikabadilika rangi au ikapelekea kuoza kama unyevunyevu umezidi zaidi. Kwa hiyo tunashauri kwamba mkulima huyu avune korosho kati ya siku 3 mpaka wiki moja, na baada ya kuvuna azianike kwa muda wa siku 3 mpaka siku 4 ili kufikia unyevunyevu ambao tunasema unatakiwa wa chini ya 10%.
Lakini baada ya hatua hizo kukamilika na wataalam kujiridhisha na kiwango cha ubora wa korosho, wakulima hupeleka korosho zao kwenye vyama vya msingi vya ushirika kwa ajili ya kupimwa na kupelekwa sokoni, ambapo zoezi kubwa linalozingatiwa ni kuchunguzwa kwa kiwango cha unyevu kwenye korosho hizo ghafi kwa kutumia kifaa maalum cha kupima unyevu na uhifadhi wa zao hilo.
Vipima unyevu vimesaidia tena kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kabla ya vipima unyevu sisi wenyewe tulikuwa hatujui yale ambayo yanazungumzwa katika ubora. Ukienda kule sisi tunaona kama Kuna namna zinatengenezwa korosho ili mradi zizofishwe. Lakini sasa hivi baada ya vipima unyevu, yani tunaamini kwa sababu tunaanzia huku na kule tukienda yani hatusumbuliwi. Kwa hiyo hii ni msaada mkubwa mpaka hata kwa wakulima, kwa sababu hata wenyewe wanaona.
Mtazamaji, idadi ya wakulima wanaopokelewa korosho zao kwenye vyama vya msingi vya ushirika imeongezeka, na hii inatokana na kueleza kuwa tangu vyama vikuu visambaze vipima unyevu imesaidia kuondoa changamoto ya korosho kubainika na unyevu na kupunguza usumbufu wa wakulima kurudishiwa korosho zao, kitendo ambacho kimepelekea wakulima kufurahia kifaa hicho na kuomba viongezwe kusambazwa katika vyama.
Kwa utaratibu uliofanya serikali sasa hivi kutuletea vipimo vya uboreshaji wa unyaufu, kwa sasa hivi tumepata somo la kuzitekeleza korosho vizuri kutoka shambani mpaka hapa ghalani. Tukitoka nazo shambani huwa tunazianika, kishazianika zinapoa, zikishapoa huwa tunazileta hapa ghalani kuja kupima kama hivi hapa unavyoona, nilizileta hizi korosho kwa ajili ya upimaji.
Mara kadhaa, mtazamaji, serikali pamoja na wadau wamekuwa wakisisitiza vijana kuangalia fursa mbalimbali ili waweze kujiajiri. Kilimo Kwanza inakukumbusha tu kwamba mambo yote yapo kwenye Kilimo Kwanza, lakini kikubwa ni kuangalia ni kwa namna gani unaweza kukibadilisha kilimo na kuwa fursa ya kukuza uchumi wako, familia, lakini pia kuongeza pato la taifa. Serikali inasema imeendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji wa viwanda vya kubangua korosho nchini, na kulingana na kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho nchini Bwana Francis Alfred, anasema wameandaa mfumo maalum wa ununuzi wa korosho utakaotumiwa na wamiliki wa viwanda ili kuwatosheleza mahitaji yao ya malighafi kwa kipindi cha mwaka mzima.
Tanzania tunazalisha korosho, msimu wetu wa kuanzia Oktoba mpaka Februari unaambatana pia na nchi zingine kama vile nchi za Indonesia, Brazil, Mozambique, lakini Kenya pia, lakini Kenya inazalisha kiasi kidogo sana, ni tani 10,000 tu. Lakini pia katika kipindi hicho Tanzania ndio ambao tunazalisha kiasi kikubwa cha korosho. Na kwa muda mrefu tumeona kwamba tumekuwa tukiweza kuuza korosho zetu zote ambazo tumekuwa tukizizalisha kwa mwaka. Mojawapo ya kigezo kikubwa ambacho kinatufanya tuweze kuuza korosho zetu ni kwa sababu sisi kama Tanzania tunauza korosho zetu kwa kuzingatia ubora. Kwa maana kwamba tunaweza kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini zile korosho tunaziuza kwa kuzingatia ubora. Tunauza daraja la kwanza na daraja la pili. Korosho zote ambazo zina ubora chini ya daraja la pili sisi huwa hatuzipeleki kwenye soko. Kwa hiyo kitendo cha bodi ya korosho na wadau wengine kusimamia ubora imekuwa ikitusaidia sana kututengenezea uhalisia na kutengenezea tunasema competitive advantage, kutengenezea ushindani katika soko la dunia kwamba tunaweza kupata wanunuzi wanakuja wengi na korosho zetu zote ambazo tunazizalisha hapa nchini tunaweza kuziuza kwa sababu ya kuzingatia ubora. Kwa hiyo jambo la ubora katika majukumu ya bodi ya korosho ya usimamizi, kwa sababu katika majukumu yetu tunao majukumu matatu. Tuna jukumu la usimamizi, tuna jukumu la uwezeshaji, lakini pia tuna jukumu la kusaidia ufanikishaji wa shughuli mbalimbali katika zao la korosho. Kwa kwenye upande wa usimamizi, bodi ya korosho tumekuwa tukisimamia sana swala la ubora. Ni moja ya majukumu yetu ya msingi kabisa ambayo tunayafanya, kusimamia ubora. Kwa tuna uhakika kwamba kama tukiweza kusimamia ubora vizuri, maana ni kwamba tukipata wanunuzi wengi wakataka kuja Tanzania kuja kununua korosho zetu, maana ni kwamba tunatengeneza ushindani. Tukitengeneza ushindani, tutakuwa na uhakika kwamba wakulima wetu ambao wanazalisha korosho wataweza kuuza korosho zao kwa bei ambayo ni nzuri zaidi kuliko na nchi zingine. Kwa mfano, unakuta misimu mingi korosho za bei ya korosho ya Tanzania inakuwa inauzwa kwa bei ya juu zaidi ukilinganisha na korosho za nchi za Afrika Magharibi ambazo ziko nchi karibu takribani nchi 11, ikiwa ni pamoja na Nigeria, Ivory Coast, Benin, Senegal, Togo. Lakini wale kule wakienda kuuza korosho zao mara nyingi zinauzwa kwa bei ambayo sio nzuri kama bei ya huku kwetu. Kinachofanya sisi tuweze kuuza bei korosho zetu kwa bei ambayo kidogo ni bei juu ya wastani ni kwa sababu tunaweza kuzingatia visingi vya ubora. Na sisi kama bodi ya korosho katika kufanya hilo tunao wataalamu, lakini pia tunavyo vifaa vya ubora kiasi kwamba kwa wakati wa msimu tuna watu wetu ambao wanakuwa wanapita mara kwa mara kwenye maghala kucheki na kujiridhisha kwamba ule ubora ambao waendesha ghala wameusema kwamba korosho zina ubora kiasi fulani, kujiridhisha kwamba kweli ubora ni sahihi. Tunataka mnunuzi anapopewa ile catalog au lile kabrasha ambalo anafanya ndio anunue korosho, Tunataka kile korosho ambao ubora ambao umeainishwa kwenye catalog, akienda kununua zile korosho ndio kweli apate ubora huo kulingana na catalog jinsi ambavyo imeonyesha. Kwa hiyo hayo ndio mambo tunafanya kama bodi ya korosho kuhakikisha kwamba mara zote tunasimamia sana swala la ubora wa korosho zetu ili tuweze kuuza, tuwe na masoko endelevu ya korosho ambazo zinazalishwa hapa nchini.
Lakini mtazamaji, teknolojia pia ina nafasi kubwa sana katika kilimo, kwani inasaidia kuleta ugunduzi mpya, kufanya tafiti na kuongeza ubunifu na maarifa katika uzalishaji huo. Kipindi cha Kilimo Kwanza kimebisha hodi hadi kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Dr. Amos Nungu, ambaye anazungumzia kuhusiana na nafasi ya Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH katika kilimo, hususan kilimo cha zao la korosho.
COSTECH ana maeneo makubwa matatu niseme. Moja, tuna idara ambayo inahusiana na hiyo uratibu wa utafiti. Kuna idara ambayo inahusiana na uhawilishaji wa teknolojia na ubunifu, na kuna idara ambayo inahusika na usambazaji wa matokeo ya utafiti hapa nchini. Katika maeneo matatu hayo, ukiangalia kwenye zao la korosho, kwenye masuala ya utafiti, sisi tunafanya kazi kwa karibu sana na taasisi za utafiti hapa nchini. Sasa kwenye zao la korosho kuna mengi tumefanya, lakini nikumbuka machache. Mwaka 2014 tulitoa fedha kwa ajili ya utafiti kule Naliendele, kwa sababu kuna watafiti ambao wako chini ya taasisi ya TARI ambayo ni taasisi inasimamia masuala ya kilimo, korosho mojawapo. Kwa hiyo tuliwapa takribani milioni 200 hivi kwa ajili ya kufanya utafiti wa mbegu bora au njia bora ya kufanya kilimo cha korosho. Kwa sisi tuna, kama nilivyosema, tunaratibu, lakini pia tuna mfuko huo wa kutoa fedha kwa maana ya kugharamia utafiti na ubunifu. Kwa hiyo tulifanya hivyo, lakini pia mwaka jana kuja mwaka huu kuna mbunifu kule CAMARTEC alikuja na mashine ya kubangua korosho, kwa hiyo yenyewe pia tukaangalia namna ya kumwendeleza kusubiri mashine yake iweze kufikia hatua za kuingia sokoni.
Makala yetu ya kwanza kama ambavyo umesikia imeweza kuzungumza na mkuu wa mkoa, imeweza kuzungumza na wakulima, wana ushirika na wadau wengine wa kilimo. Nikusihi tu endelee kufuatilia kipindi hiki cha Kilimo Kwanza. Mimi ni Scholastica Mazula kwa niaba ya timu nzima ambayo niko nayo huku mkoa ya Pwani, Lindi, Mtwara. OJ yuko nyuma ya kamera, lakini mtozi wangu ni John Lweja. Mimi ni Scholastica Mazula, tafadhali sana baki nasi.